The curd is, yeah.
Matayarisho kabambe yanaendelea nchini Uingereza kwa ajili ya harusi hii ya kukata na shoka. Katika muda wa chini ya saa 24, mwana wa kiume wa kifalme nchini Uingereza Harry atafunga pingu za maisha na mpenziwe Meghan Markle mwenye asili ya Kimarekani. Harusi hiyo inayosubiriwa na mamilioni ya watu kote ulimwenguni itafanyika katika kanisa la St George's kwenye kasri ya Windsor ambayo imekuwa makao ya jamii hii ya kifalme kwa takriban miaka 1000. Hapo jana Harry na Meghan waliwasili katika eneo hilo na kufanya mazoezi ya siku hii kuu. Hii leo baadhi ya Waingereza walielezea hisia zao kuhusiana na habari kuwa Meghan ataongozwa na baba mkwe wake kanisani badala ya babake mzazi ambaye hatoweza kuhudhuria sherehe hiyo.
It was a bit of a shock, really, wasn't it? But if that's what Meghan wants, I think probably her mum's a bit too shy.
Meghan and Harry love each other, and that's what it's all about. And if they're happy with it, that's the important thing.
Hapa nchini watu wasiopungua 20 wamethibitisha kutazama harusi hiyo katika hoteli ya Windsor. Ni burudani ambayo imewagharimu shilingi milioni 1 kwa kundi la wawili wapendanao. Kisa na maana.
The event has a champagne dinner for the couple in one of our suites. Then we fly them with our partner in Nanyuki, Soames Hotel and Jack's Bar, in a chopper to Mount Kenya, and they stay there for 2 nights with champagne, dinner and breakfast at sunrise on Mount Kenya.
But we just wanted to offer a one-of-a-kind experience to the people who these may appeal to.
Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.